Amepewa amana ya vijana zake, ni wajib waliyul amri, waliyul mujbiri ajue kijana chake aishi vipi, alekea wapi, atangamana na nani, asoma wapi, afanya kazi gani, aswali haswali. Hii ni wajibu. Hakuna namna ya kusema baba hataulizwa juu ya swala. Mume yeye juu ya mke wake ataulizwa, pamoja na masuhulia yote hayo, lakini yeye ajue ndiye mwenye kumsimamia ule mwanamke. Na jumla ya wanaume wote, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wanasimamia zaidi. Hii ni ya mubalagha hapa. Wanawake wana fungu lao kusimamia majumba, kuangalia mambo ya maisha nyumbani, kuangalia maisha ya kutoka na kuingia msichana na mvulana, kuangalia tarbiyatul Islam. Baba lakini uko juu mpaka ya mama mpaka ya mke, kwa sababu yeye ndio ana masuhulia makubwa atakayekuulizwa juu ya mke wake, juu ya binti yake, juu ya walioko chini yake, ili tukifika kwa Mwenyezi Mungu tutekeleze uaminifu wetu. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Haya ni maondo, ni majaribio. Na ndio leo alhamdulillah ukaona Uislamu wataka kila mtu aingie katika Uislamu. Udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu wote. Na tunataka tumche Mungu, fattaqullaha mastata'tum. Hii ni imani, lakini ilikuwa mwanzo taqullaha haqqa tuqatih, mcheni Mungu haki ya kumcha. Lakini ilipokuwa uzito na haiwezekani na kuna makadhaa, ndio kwambia fattaqullaha mastata'tum. Kwa hivyo sisi tukisoma Maulid twasoma twamuhudhurisha mtumi wetu, twadhihirisha akhlaki za mtumi, twadhihirisha alivyokuwa mtumi, twadhihirisha aliishi vipi na majirani na ndugu na wasokuwa Waislamu na waliokuwa wakimpinga na waliokuwa walikuwa hawakumwamini. Lakini Habibi Muhammad sifa yake kawa ile ile tu, amebakia yeye ni Muhammadul Amin hata kwa wale wasokuwa Waislamu. Na ukirudi kwenye Waislamu mu'minuna, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Rauf, mpole, mwenye sikitiko, mwenye shafaka, mwenye mahaba, yuhibbu almasakin walfuqara wa yajlisu maahum wa yaakulu maahum wa yushayyu janaizahum. Habibi Muhammad ameishi kwa maisha ya kumfanya kila mtu ampenda mtumi, na kila mtu ajua yeye lau amekaa maswahaba basi hajui, kila mmoja ajua mimi mtumi anipenda sallallahu alaihi wasallam.